Refresh.
On to the next one, NUH MZIWANDA mwaka 2019 tunaweza tukasema umeuanza vizuri kwa sababu umeachia ngoma yako mpya inaitwa Natapatapa. But as for mwaka 2018 uliachia kitu na Box featuring Ben Pol. Ni moja kati ya tracks ambazo zimetoka 2018 yenye jumla ya viewers 164,000 on YouTube. Sasa and honestly hii ni tofauti na ilivyokuwa nyuma. Video zako zilikuwa na viewers hadi milioni 1, milioni 2 on YouTube. Tatizo liko wapi? Why sasa hivi zina drop?
Hakuna tatizo, ila YouTube channel yangu ilikuwa na matatizo. Umeelewa? Ilikuwa na matatizo. Na matatizo kiukweli sitaki kuongea sana kuhusu hilo swala sababu nitaonekana kama nalalamika. Umeelewa? Lakini of course YouTube channel yangu ilikuwa na matatizo. Ilikuwa na matatizo makubwa tu. Ukianzia kwenye Anameremeta, nyimbo yangu ya mwisho ile kuachia ya kuimbaimba Anameremeta, nikaja nikaachia kitu na bo, I mean, kuanzia kwenye Bao la Ushindi. Yeah, ndo account yangu ikaanza kuwa na matatizo. Nahisi baada ya mabeef beef tu na watu kuachana na watu fulani, umeelewa, kuweza kufanya mitikasi yangu mimi kama mimi, umeelewa? Lakini nashukuru Mungu sasa hivi kila kitu iko sawa na kuna mtu anafuatilia YouTube channel yangu na kweli yeye aligundua kweli ina matatizo.
Na kingine ni kuhusu baby mama wako. Kumekuwa na story kwamba anaonekana sana kwenye vigodoro. Now the question is, kwenye upande wa malezi kwa ajili ya mtoto wenu mnashirikiana vipi?
Ndio maana mwanangu naishi naye mimi. Umeona, kwa hiyo ni private life yake yeye, atajua yeye kimpango wake. Umeelewa? Lakini mimi ninachoshukuru nilimuomba Mungu tu nikae na mtoto wangu, Mungu kanisaidia nipo naye kutokana na vitu kama hivyo, sababu kwa naweza kwenda kumwangalia mtoto wangu usiku au I mean, naweza mimi nikawa nimetoka nipo club, mtoto wangu hajafika hata mwaka, nakutana na mama yake club. Umeelewa? Kwa hiyo inabidi mimi nitoke club niende kwao ambapo anaishi na mtoto wangu. Mtoto namkuta yuko peke yake, afu mtoto bado mdogo ananyonya, unajua? Kwa hiyo vilikuwa vinaniumiza hivyo vitu. Kwa hiyo mimi nimemwomba tu Mwenyezi Mungu kwa kama kinachotendeka ni sawa, basi mtoto akae na mama yake, lakini kama sio sawa, Mungu naomba unirudishie mtoto wangu nikae naye. Kwa hiyo Mungu kasikia kilio changu, sasa hivi naishi na mtoto wangu, nafanya mambo yangu. Ndio maana nikasema mwaka 2019 nitafanya vitu vingi sana kwenye muziki wangu, sababu nitakuwa nimerelax, nitaweza kufanya vitu vingi na kufikiria vitu vingi sana tofauti na mambo ya kifamilia na kubase kwenye kazi yangu zaidi.
Alafu kwa nini NUH MZIWANDA ni mtu wa kuweka sana mahusiano yake on public? What's so special?
Kama umenifuatilia sana sasa hivi nishaacha hizo mambo, umeelewa? Sababu mimi naishi maisha yangu sasa hivi. Ujue sisi tunakuwa pia. Kwa hiyo mimi naamini nimekuwa, umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu si lazima uvifanye. Ndio maana unaona mimi nipo kimya. Mimi naamini sana mahusiano yangu ndio yalikuwa yananifanya watu waniongelee. Nikiwa na mwanamke, nikiwa na mpost vile watu wanaongelea, lakini mashabiki hawataki hiko. Mashabiki wanataka muziki, wanataka kazi, wanatujua sisi kupitia muziki wetu, hawatujui sisi kupitia mwanamke. Mwanamke ni private life, ambapo ni maisha ya kila mtu, kila mtu jua na mwanamke. Umeelewa? Hata shabiki yangu pia ana mwanamke wake. Kwa hiyo hizo raha ni vitu vingine tu ambazo vimeweka, lakini kikubwa mimi ninachoangalia kwa sasa hivi kiukweli, naangalia tu kuachia kazi, kuachia muziki mzuri ili mashabiki waenjoy. Sababu mimi hata nikipata show siwezi kwenda kuperform na mwanamke wangu kwa sababu mwanamke ndio, yani nitapigiwa simu ya show kisa na mwanamke. Mimi nitapigiwa simu ya show kisa na hit song, kisa na ngoma kali ambayo inapigwa, umeelewa? Kwa hiyo hizo mambo nishaacha sababu hazikuwa na faida kwangu, zilikuwa na faida tu kwenye TV za online, watu wanapiga hela YouTube, wakiona umefanya hiki umefanya hiki. Kwa hiyo havikuwa na faida kwangu.
Refresh.